Unajua hiyo Biblia inasema tu kirahisi kwamba neno la Bwana ama Mungu sasa anasema nasi kupitia mwana, na mwana alishasema kwamba yeye ni neno, na neno la Mungu hili hapa, neno la Mungu hili hapa, hili hapa, hili hapa, neno la Mungu hili hapa. Lakini watu wa Mungu hawasomi hili neno, wanasomewa, wanasomewa. Yaani wewe umerelax Jumapili hadi Jumapili unasomewa hili neno. Kwa hiyo atakuja mtu atakusomea anavyoelewa yeye, atakuaminisha anavyotaka yeye, na wewe utaamini. Atakwambia wewe, nikwambie kitu, kuna mchawi anakusumbua, kuna maagano anakusumbua, umeshikwa, umetekwa, nyota yako imetekwa, umelaaniwa wewe. Kuna wachawi walienda wakachinja ng'ombe mkubwa sana, wakamchinja ng'ombe ambaye ni sadaka kubwa sana, wakasema hautafanikiwa, kwa hiyo umelaaniwa. Kwa hiyo inatakiwa na wewe utoe ng'ombe hata watano kuivunja ile laana ya ng'ombe mmoja. Lakini Bwana asema ya kwamba alikufa msalabani ili kila mwaminie aokolewe, na aliyewekwa huru na mwana wa Mungu amewekwa huru kweli. Sasa wewe ukija kuniambia kwamba siko huru na niko na Yesu, wewe unanidanganya na wewe ni kuhani wa uongo. Maana ukweli ni kwamba kufa msalabani kwa Yesu Kristo ni kukuweka huru, ya kwamba neno la Yesu Kristo lipo hai hadi leo, na anasema na wewe kupitia neno lake, na amesema uko huru, na amesema unaweza ishi. Acha nikwambie, hakuna process yoyote ile ya mtu kuokoka alafu anaenda kuvunja maagano. Kuokoka ndio kuvunja maagano, kuamini ndio kuvunja maagano. Hakuna mtu asikudanganye. Na ndio maana Paulo anawaambia Wagalatia, mmerogwa na nani ninyi? Maana tulikuja kuwahubirieni Injili ikawaweka huru, ya kwamba tumeokolewa kwa imani ya Yesu Kristo. Na Abrahamu aliokolewa kwa imani, sio kwa sheria. Abrahamu alikuwepo kabla ya sheria kuwapo, akaokolewa kwa njia ya imani. Sasa kwa nini nyie mnataka kuokolewa kwa njia ya kufungwa katika sheria? Mtu anakuja anawaambia msile vyakula fulani. Bwana amekitakasa kitu, amesema wawepo hayawani, wawepo wanyama, mwanadamu akawatawale. Halafu tena aje aseme hao usiwaguse. Kuna wengine wanaabudu chui, wanakuambia usiwe chui. Wanamwabudu huyo chui, na akifa huyo chui wanafanya msiba, hawaendi shambani. Wakikukuta unaenda shambani wanakuchapa. Wengine wanaabudu labda pundamilia. Pundamilia akipita pale huruhusiwi kumuua, huruhusiwi kumuinda. Kwa hiyo ukimuua huyo pundamilia unaweza kuambiwa utakufa, familia yako itakufa. Lakini Bwana asema ya kwamba Bwana ni Mungu wa vyote. Mungu aliumba vitu vyote. Wanadamu badala ya kumwabudu yeye wakaanza kuabudu vile vitu alivyoviumba. Wakaenda sehemu wakakutana na joka kubwa sana. Walivyoliona lile joka kubwa sana wakalishangaa, hatujawahi ona joka la namna hii. Wakaliita Mungu, wakajitengenezea miungu. Wakakutana na majoka makubwa wakayafanya kuwa miungu. Wakakutana na wanyama wakubwa wakawafanya kuwa miungu. Wengine hawakuishia hapo, wakajitengenezea sanamu, kwa sababu wao watu wote hawakusikia sauti ya Mungu, na hawajui sauti ya Mungu iko wapi, na hawajui Mungu anaongea namna gani. Mungu anaongea na wewe kupitia kila kitu unachokiona, maana Mungu ni wa majeshi. Hata hii hewa unayoiona ni Mungu ndio alisema iwepo na ikawa. Hata hii pumzi unayovuta ni Mungu alisema iwepo na ikawa. Na ushuhuda ni kwamba hakuna kiwanda kinatengeneza hewa, na ushuhuda ni kwamba hakuna kiwanda kinatengeneza uhai, na ushuhuda ni kwamba hakuna mwanadamu anaweza kukuuzia hewa. Yaani hata akisema hiki kimtu sikipendi, kife tu, kife tu, hautakufa. Maana Bwana amesema utaishi kuyasimulia matendo yake makuu. Huo ni ushuhuda wa Mungu anaongea. Kuna mtu anaweza akaja akakwambia, yaani mimi kile sikipendi, angalia kilivyo, kigongwe na gari. Hautagongwa na gari, kwa sababu Bwana asema ya kwamba siku zenu hadi nywele zenu zimehesabiwa. Bwana ndio anazijua. Wewe mwenyewe hujui idadi ya nywele zako kichwani, lakini Bwana ajua. Acha nikwambie, hakuna daktari, hakuna mwanadamu, awe baba yako, awe mama yako, awe shangazi yako, awe mtu anayekupatia hela kila siku, hawezi jua idadi ya nywele zako. Na kama hawezi jua idadi ya nywele zako, hawezi jua siku za maisha yako, hawezi kujua hatima ya maisha yako. Bwana asema ya kwamba utaishi na kuyasimulia matendo yangu makuu. Ukiugua siku moja, mtu anakuja anasema utakufa, na wewe unaogopa. Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu hajatupa roho ya woga, bali upendo, ujasiri na kiasi. Neno la Mungu linanena kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, alivyoitengeneza dunia, mbingu na vitu vyote vilivyomo, alivyomuita Abrahamu, alivyomuita Nuhu. Mungu anaendelea kunena, anaendelea kuokoa watu wake. Alivyomuita Daudi, akamwezesha kumpiga Goliati, akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila muamini asipotee. Na mwana wake alitembea mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, akihubiri habari njema, akiwaambia ufalme wa Mungu unakuja, tubuni muweze kuokolewa. Nani sasa akuambie kwamba Bwana anaongea? Mimi nakwambia hata ukifanya dhambi Bwana waga anaongea, kwa sababu ukifanya dhambi utajua ni dhambi. Hamna mtu anafanya dhambi hajui ni dhambi. Hata kama hajawahi kumjua Mungu, anajua ni vibaya.
Hamna muuaji ambaye anaweza kuua alafu asijue kwamba kuua ni vibaya. Anajua kabisa kuua ni vibaya. Kwa hiyo mtu ameumbwa kwa mfumo wa kimungu ndani yake, na Mungu anaongea na mtu ndani yake. Na ndio maana ukifanya jambo jema utajua kwamba ni jambo jema, na utakuwa na amani na utakuwa na furaha. Na ndio maana mtu akikufanyia jambo baya utajua kwamba jambo amekufanyia ni baya. Kwa hiyo Bwana hata leo anena aseme ya kwamba mwanangu, niite kwa jina langu nami nitakuonesha mambo makubwa usiyoyajua. Aseme ya kwamba mwanangu, ninayokuwazia mimi ni mema wala sio mabaya, ni kukuletea tumaini wakati wa mwisho, wakati umekosa tumaini. Maana yake ni kwamba anaanzia wakati ulipoishia. Kama umeishia sehemu fulani na hauwezi kuendelea mbele, ndipo yeye anaanzia. Sasa watu wa Mungu walitaka Mungu anene nao kupitia manabii, kupitia mitume, kupitia watu fulani, kupitia watu walioitwa waonaji, kupitia watu wanaojiita mama waombezi, kupitia watu wanaojiita manabii na mitume. Lakini Bwana asema ya kwamba anaongea nawe kupitia Bwana Yesu Kristo. Na kama ukiishi na Bwana Yesu Kristo, ukitembea naye, asema ya kwamba hata kuacha kamwe. Ukiishi naye, asema ya kwamba hata kuacha kamwe. Anasema ya kwamba yuko mlangoni kwa kila mtu, anagonga hodi. Kwa yote atakayefungua yuko tayari kuingia na kuishi naye na kula pamoja naye na kula pamoja na watoto wake, kusemezana naye, kujadili naye matatizo yake, kumsaidia, kumponya, kumuinua, kumbariki, kama anavyotoa watu matopeni na kuwaketisha juu pamoja na wakuu. Yeye ni Mungu ambaye hata kama una dhambi ya namna gani, damu yake inaweza kukutakasa. Tunaimba tunasema, ujitakase na kujiosha kwa damu ya kondoo. Bwana Yesu alikuwa ni mwana kondoo wa Bwana, naye alisulubiwa pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Alikuwa mwana kondoo wa Bwana, na hata leo yu hai, maana alitolewa sadaka kwa ajili ya dhambi za wanadamu, lakini alifufuka siku ya tatu, maana ilisemekana ya kwamba ni lazima ainuliwe juu kama yule nyoka wa shaba alivyoinuliwa juu na Musa, ili kwamba kila atakayemtazama nyoka wa shaba aweze kupata uponyaji baada ya kufanya dhambi. Ilipaswa pia mwana wa Adamu ainuliwe juu, ili kila aliyotenda dhambi, ili kila aliyomkosea aweze kuokolewa kwa kumwangalia Yesu. Anayemtazama pale juu alivyoombwa msalabani anaweza kuokolewa. Anayeamini kwamba amesulubiwa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi anaokolewa. Lakini ambaye hataamini tayari ameshahukumiwa, na neno lake linasema ya kwamba yeye ni mzabibu nawe ni tawi, kaa ndani yake naye ndani yako, ndio utaweza kuzaa sana. Lakini kama utagoma kukaa ndani yake, basi wewe utakatwa, maana hutazaa matunda. Hakuna tawi la mzabibu linaloweza kuzaa matunda lisipokuwa ndani ya Bwana. Bwana ni neno, naye neno yu hai, naye neno ni nuru, naye neno alifanyika kuwa mwili. Na leo tunashangilia ya kwamba aliyefanyika kuwa mwili na akafa amefufuka, na leo yuko mbinguni ameketi mkono wa kuume baba yake. Ukisoma mitume wanaandika na kusema ya kwamba alivyoshuka kuzimu alienda akamkanyaga Ibilisi, akamnyang'anya funguo. Ni funguo za nini? Ni funguo za uhai wako. Ni funguo za nini? Ni funguo za maagano uliofungwa na ukoo wako. Ni funguo za nini? Ni funguo za furaha yako. Ni funguo za nini? Ni funguo za ndoa yako. Ni funguo za nini? Ni funguo za kazi yako. Ni funguo za nini? Ni funguo za afya ya mwili wako. Akasema ya kwamba alivyowachukua wale mateka akapaa nao mbinguni, akaketi nao mkono wa kuume baba yake. Na hata leo asema ya kwamba yoyote atakayekubali ya kwamba Bwana Yesu ni mwokozi wake na kubatizwa, ishara zifuatazo zitaambatana naye. Ataweka mkono juu ya wagonjwa watapona, ataweka mkono juu ya waliougua watapona, atakula hata vitu vya kufisha na hatakufa, atakula hata vitu vinaweza kuua hatakufa, atakanyaga nyoka, atakanyaga nge, atakanyaga mwana simba, atakanyaga wadudu wote waharibifu hawatamuua, na nyumbani kwake hakutakaukiwa. Daudi anaandika na kusema ya kwamba nilikuwa kijana hata sasa ni mzee, kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Ni wale watu wanaosikia neno la Bwana, ni wale watu wanamsikia Bwana anasema nini. Lakini wale watu ambao hawataki kumsikiza Bwana, ambao wamekaa wanasubiri muonaji, ambao wamekaa wanasubiri nabii, wanasubiri kusomewa neno lake, hawatamuona Bwana. Maana Bwana yu katika neno lake, na maneno yake yakikaa ndani yako, omba lolote mwanangu, omba lolote. Unasubiri nini? Omba lolote. Na Bwana ni mwaminifu, ni mtunza agano, hajawahi kuacha agano lake. Alisema mwanzo ya kwamba atamfanya Abrahamu kuwa taifa kubwa, na mwisho akamfanya kuwa taifa kubwa, akaliokoa taifa lake kutoka Misri, wakapita baharini kwenda Kanaani, wakafika pale wakashinda, wakatawala. Walianza na Daudi, wakafuata Sulemani, hata leo hapo Bwana asema ya kwamba kwa sasa anasema na watu wote walioamini katika mwana wake aliye hai.
Hai ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Na wanaoamini katika Bwana Yesu Kristo wamekuwa hai, wamekuwa na uzima, wamekuwa na wokovu. Wao watavikwa mavazi meupe, watavikwa mataji ya ushindi, maana wameshinda tangu walipokubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.